Tunaendelea na somo la la ilaha illa Allah, somo la aqida, somo la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Lengo kubwa, ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe kusoma somo la la ilaha illallah ni kwanza kufuata maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuamrisha katika Qur'an pale aliposema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, soma ewe Muislamu unaosema la ilaha illa Allah, Allah anakuambia soma la ilaha illa Allah. Fa'lam, soma, soma na ufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Haya ndio maamrisho ya kwanza ya kila Muislamu anaosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwanza ni lazima asome la ilaha illa Allah. Kwanza ni lazima asome la ilaha illa Allah, afahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, ufahamu aliyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema fa'lam, soma. Hakusema sema. Allah hakusema qul, sema la ilaha illa Allah. Kusema la ilaha illa Allah ni sahal, ni wepesi. Kila mmoja anaweza sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 10, mara 20, 100, 1000. Lakini maamrisho hapa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni fa'lam, ni al-ilmu, kusoma. Al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, kama alivyosema al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Sahih al-Bukhari akitafsiri hii aya fa'lam annahu la ilaha illa Allah, anasema al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi, al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, kusoma na kufahamu la ilaha illa Allah kabla ya kusema na kabla ya kufanya. Ndugu yangu Muislam, kabla hujasema na kabla hujafanya ibada yote, kwanza soma. Allah anataka tusome, Allah tuamrisha tusome. Lengo la pili na faida kubwa ya la ilaha illallah, kusoma la ilaha illallah, ni ile ambayo kwamba Allah pia ametuwekea wazi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametuamrisha sisi tusome la ilaha illallah, kisha akatuwekea lengo, alhadaf, alhadafu min ta'limi la ilaha illallah, hadaf ya kusoma la ilaha illallah wa fahmi la ilaha illallah. Allah anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Hii ndio lengo kubwa kabisa ndugu yangu Muislamu. Ukisoma la ilaha illallah na ukafahamu la ilaha illallah, basi wewe wa mahyaya lillah, maisha yangu yote ni maisha la ilaha illallah. Utaishi maisha la ilaha illallah, maisha halali, maisha ya raha, maisha ya utulivu, maisha ya amani ya la ilaha illallah. Allah anakuambia wa mahyaya lillah, Hakikisha maisha yako yote ni maisha ya la ilaha illallah. Ukisoma la ilaha illallah na ukafahamu la ilaha illallah, ndugu yangu Muislam, kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, basi kwa hakika utaishi maisha ya la ilaha illallah, na kufa kwako utakufa na la ilaha illallah. Ndugu Islam, tukiendelea kusoma la ilaha illallah leo katika kitabu kingine ambacho tunaanza kipya. Alhamdulillah, tulimaliza kitabu Tauhid cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullah alayhi. Leo tunasoma la ilaha illallah katika kitabu cha Sheikh Al-Imam Al-Allama Al-Sheikh Muhammad ibn Ismaili As-San'ani Al-Yamani. Kitabu cha shekhe huyu, shekhe mkubwa katika mashekhe ambao wa Ahli Sunna wal Jamaa, anajulikana sana kwa jina la Al-Imamu As-San'ani. Al-Imamu As-San'ani, mwanachuoni huyu ana vitabu vya hadithi, vitabu vya fiqh, vitabu vya aqida. Moja katika vitabu vyake muhimu vya aqida ya la ilaha illallah ni kitabu hiki kwa jina au kwa inwan Tathiru al-i'tiqadi an adrani al-ilhad. Tathiru al-i'tiqadi an idrani al-ilhad. Sheikh asema kitabu chake kinaitwa jina lake kusafisha aqida chafu, ile aqida chafu ambayo baadhi ya Waislamu wanasema la ilaha illallah, lakini bado aqida yao ina uchafu. Uchafu gani? Sheikh asema an adrani al-ilhad, uchafu wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, uchafu wa shirki. Uchafu hapa unakusudia ni uchafu wa shirki. Unasema la ilaha illallah na huku bado una imani nyingine chafu, imani ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitabu cha Sheikh hiki alhamdulillah ni katika vile vitabu muhimu ambavyo alulama wameandika katika maana ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah peke yake wanachuoni wameandika vitabu vingi sana. Sisi leo hatujui, twasikia tu la ilaha illa Allah basi, lakini alulama rahmatullah alaihim jami'an wametuandikia vitabu vingi sana kutafsiri la ilaha illa Allah na kufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Sasa leo ndugu zangu katika imani, tunaanza kusoma alhamdulillah bitawfiqihi wa mtinani subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake na tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, tunaanza kusoma kitabu hiki muhimu. Pengine hujawahi kusikia katika maisha yako, mwanzo leo kusikia kuna kitabu cha aqida cha al-Imam Muhammad ibn Ismaili As-San'ani Al-Yamani. Huyu shekh ambaye mkubwa katika nchi ya Yemen, ambaye aliishi katika mazingira ambayo kwamba au bia wakati wake kumejaa shirki nyingi, kama vile Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wakati wake aliishi katika mazingira ambayo kwamba kumejaa shirki, watu wanaabudu makaburi, wanaomba makaburi. Pia shekhe huyu As-San'ani kule kwao katika nchi ya Yemen kulikuwa kumejaa shirki nyingi. Yeye na Imam Muhammad ibn Ali Shaukani As-San'ani, pia Imam Shaukani, wote wameandika vitabu vingi katika somo hili la la ilaha illa Allah, kutafsiri hii aya kwa kiasi, hii aya moja hii, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ameandika kitabu kikubwa kabisa. Sheikh anasema alhamdulillahi alladhi la yaqbalu tauhid rububiyyatihi min alibadi hatta yufriduhu bitauhid alibadati kull alifrad. Sheikh anaanza kitabu chake hiki kama kawaida, alulama wakianza kuandika vitabu wanaanza na Muqaddima ile alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuelezea lengo lao la kuandika kitabu, wanakusudia nini, akisema alhamdulillah alladhi, sifa zote njema na shukurani zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi, ambaye kwamba la yaqbalu tauhida rububiyyatihi min alibad, Allah hakubali tauhidi ya rububiyya peke yake, ile tauhidi ya kusema Allahu huwa al-khaliqu, Allahu huwa ar-raziqu, Allahu huwa al-muhyi, huwa al-mumitu, huwa al-mudabbiru, peke yake hii Allah hakubali. Haitoshi, manake Muislamu amini katika imani, Allahu huwa al-khaliqu, huwa ar-raziqu, huwa al-mudabbiru, kisha yeye anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii imani haitoshi. Haya ndio malengo ya shekhe kuandika kitabu hiki.